Young Africans ama timu ya taifa? Yaani hapa tunachokizungumzia wachezaji wa klabu ya Young Africans.
Wachezaji wa klabu ya Young Africans.
Okay, kwa upande wangu mimi nadhani nikimzungumzia Bacca nitakuwa kama namshusha kwa sababu tayari yeye mwenyewe vitu anavyovifanya vinajieleza uwanjani. Kwa hiyo sina sababu ya kuanza kumuelezea sana, nitakuwa na kufuru. Hakuna asiyejua ubora wa Bacca, hakuna asiyejua ubora wa Mwamnyeto. Ni vile Mwamnyeto anakuwa anapitia wakati mgumu kipindi cha hapa katikati, na baada ya ujio wa Ibrahim Bacca kupata nafasi siku aliyopewa nafasi ya kwanza wanacheza na klabu Africain Young Africans pale Tunisia na akaonyesha ubora, ndo siku ambayo Mwamnyeto amekuwa anapitia wakati mgumu, amekuwa anaingia toka nyingi. Kwa hiyo so far bado Mwamnyeto ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ukimpa majukumu anayatimiza kama inavyotakiwa, lakini ni vile huwa anapitia matatizo ya kisaikolojia. Sometime unapokuwa umekosea kidogo ukakosa mtu wa kukupush ili uweze kurudi kwenye hali yako, ni lazima wengi wao wanakuwa wanakuponda, wanakufanya wewe kuendelea kudrop. Lakini hakuna mtu asiyejua uwezo wa Bakari Nondo Mwamnyeto tangia akiwa Coastal Union, anatoka Coastal Union kuja Young Africans, ni bonge moja la beki. Kwa hiyo mimi nadhani siwezi kuwazungumzia sana kwa sababu nitakuwa na kufuru. Uwezo wao wenyewe unajieleza. Akikosea siku moja haimaanishi kwamba yeye sio beki mzuri, na akifanya vizuri maana yake yeye ni beki mzuri siku zote. So huwezi kumpata mchezaji ambaye yeye ana kiwango bora alafu siku zote akawa bora. Ni lazima kuna wakati atadrop. Mchezaji mzuri atabaki kuwa mzuri, lakini mchezaji mwenye performance inaonekana kwenye mechi moja mbili, lakini mwisho wa siku bado yeye atakuwa anaonekana ni mchezaji mwenye performance wa mechi moja mbili mpaka tatu. Lakini mchezaji mzuri automatically hata asipofanya vizuri kwenye mechi fulani tunajua uwezo wake.
Maneno ni mengi, wengi anasema kwamba akifanya vibaya watu wengi wanamuongelea, lakini akifanya vizuri mazuri yake watu hayaongelei.
Kila mtu na maono yake na mtazamo wake. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sihitaji kuzungumza kwa sababu uwezo wake unajieleza. Yeah.
Allan Okello anahusishwa na klabu ya Young Africans. Dirisha dogo la usajili linakaribia kufunguliwa tarehe 1 Januari mpaka tarehe 30 Januari. Tayari kashamfollow Engineer Hersi, kashaifollow klabu ya Young Africans. Unaona atakuwa ni mchezaji wa namna gani na ataongezea nini ndani ya kikosi chenu?
Sasa mimi siwezi kuzungumzia usajili ambao tayari haujafanyika. Sasa hivi unatakiwa utambue kwamba vilabu vyote vinaruhusiwa kufanya marekebisho pale ambapo wanaona pamelegea au pamepwaya. Kwa hiyo lazima mtasikia tetesi nyingi. Mimi kukufollow wewe haimaanishi kwamba mimi nakuhitaji wewe uwe nyumbani kwangu. Mimi kumfollow nani haimaanishi kwamba tayari mimi nampenda. Labda ni katika kazi yake jinsi anavyoifanya au katika kazi yako unavyoifanya na enjoy. Wewe jinsi unavyofanya kazi yako natamani niwe nakufuatilia. Kwa hiyo engineer au Okello kumfollow engineer na kuifollow klabu ya Young Africans, pengine amevutiwa na kile kitu ambacho Young Africans huwa anakifanya na anafurahishwa na vitu ambavyo engineer anavifanya, kwa sababu engineer ni mtu ambaye kila kukikucha ana improve. Leo utamwona ameitwa kwenye hiki kitengo, siku inayofuata anaitwa kwenye kitengo kikubwa zaidi. Kwa hiyo amefurahishwa na engineer vitu anavyovifanya na anavyokuwa anapandishwa. Leo aliitwa FIFA kwenda kuzungumzia mambo ya uendeshwaji wa klabu kisasa pale Qatar, lakini amerudi, amekuja, ameenda Kafu kutoa hotuba kabla ya AFCON kuanza. Kwa hiyo kila mtu anawiwa kumfuatilia mtu huyo. Mtu anayefanya mambo mazuri ni lazima awe anatamani kumfuatilia. Unamfuatilia kwa njia gani? Ni lazima umfollow. Mimi nikihitaji kumfuatilia Kylian Mbappe vitu anavyofanya ni lazima nimfollow kwenye page yake. Nikihitaji kuifuatilia klabu ya Manchester City ni lazima ni follow klabu ya Manchester City kwa sababu nafurahishwa kile kitu ambacho wanakifanya. So si follow Manchester City kwamba ije icheze ligi ya Tanzania, la hasha, lakini nafurahishwa na kile kitu ambacho wanakuwa wanakifanya. So ikitokea amesajiliwa kuja Young Africans, ina maana atakuwa amehitajika, lakini pia kama hajasajiliwa kwa wakati huu, maana yake muda wake utakuwa haujafika wa kuja kujoin na klabu ya Young Africans ili kuweza kuitumikia klabu ya Young Africans.
Dirisha dogo la usajili hili hapa. Ndani ya kikosi cha Young Africans tumeona watu walimzungumzia sana Musa Balla Conte usajili wake, na alikuwa pia vile akihusishwa na klabu ya Simba, lakini wengi wakatarajia kwamba atakuja kuvaa vyema viatu vya Khalid Aucho, lakini mpaka sasa alichofanya hakionekani. Baadhi ya mashabiki wa klabu ya Young Africans wanasema kwamba dirisha hili dogo basi Young Africans wafanye maamuzi magumu. Kwa upande wako?
Na hayo ndio matatizo ya Watanzania wengi, kwamba wanatarajia pale mchezaji anapokuja kwenye klabu fulani basi afike moja kwa moja aoneshe vitu ambavyo wanakuwa wanavihitaji.
Unatakiwa utambue kwamba mchezaji anaposajiliwa hasa kwenye ligi ya Afrika, hususa ni ligi ya Tanzania, usitegemee kama atafika tu akaprove vitu ambavyo alikuwa navyo. Ni wachezaji wengi ambao wamekuja hapa, ni wachache ambao wamefika wakakuprove kwa wakati, na wengine huwa wanasubiria muda. Mimi huwa sijawahi kuamini katika mchezaji mbaya, huwa naamini katika kuadapti mazingira, kwamba mchezaji huyu alikotoka na alikokuja ni maeneo mawili tofauti. Mazingira aliyokuwepo na mazingira aliyokuja ni mazingira mawili tofauti. Mifumo aliyokuwa anaitumia kwenye klabu aliyokuwepo na mifumo atakayokuja kuitumia kwa wakati huu ni mifumo miwili tofauti. So mimi naamini Musa Balla Conte ni bonge moja la namba 6, lakini ni mazingira kwanza hajapata muda. Na unatakiwa utambue klabu first 11 ni wachezaji 11 wanaoingia uwanjani kucheza. Wengine ni lazima watakaa benchi, wengine lazima watakuwa jukwani, kwa sababu sheria za FIFA zinataka klabu isajili wachezaji takriban 28 mpaka 30. 28 mpaka 30 haimaanishi kwamba wote watakwenda kucheza kwenye first 11. Ni lazima wachezaji 11 waingie uwanjani kuwakilisha, kuipeperusha nembo ya klabu, lakini mwisho wa siku anaweza akapata nafasi au asipate nafasi. Ukienda Chelsea sio wachezaji wote waliopata nafasi. Ukienda Madrid sio wachezaji wote waliopata nafasi. Carlo Ancelotti akiwa Real Madrid aliwahi kuulizwa, una wachezaji wengi ambao ni vijana lakini hauwapatii chance ya kucheza. Naye akawauliza kwamba mtoto anajifunza kwa nani? Wakajibu mtoto anajifunza kwa kaka, dada na watu wengine wakubwa. Basi hawa vijana nilionao wanajifunza kwa kaka zao. Alafu mwisho wa siku naweza nisiwatumie mimi, wakaenda kutumika kwingine. Katika pitapita zangu mtandaoni nimeona wachezaji wengi ambao wametoka academy ya Manchester City hawapo Manchester City. Kwenye kile kikosi nilichokiona nimeona Manchester City wako watatu, lakini mmoja yuko Chelsea, wawili wako Chelsea, wanne wako Chelsea, mmoja yuko Madrid ambaye ni Ibrahim Diaz, wengine wako mwingine yuko Crystal Palace, wako vilabu mbalimbali. So ukiwa na mchezaji ambaye ni mzuri haimaanishi kwamba utamtumia wewe, iko siku atatumika kwingine. Leo hii Young Africans imefungua academy ya mpira, haimaanishi kwamba wale wachezaji watakuja kucheza Young Africans, umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani wachezaji wote waliosajiliwa Young Africans, hakuna mchezaji mbaya hata mmoja, hakuna asiyejua mpira hata mmoja, ila ni mifumo ambayo inatofautiana kule walikotoka na huku walikokuja. Kule walikotoka walikuwa wanafanya nini na huku walikokuja walikuwa watatumia mifumo ipi ambayo itakuwa ni mifumo rafiki wao kuweza kufanya vizuri na kuonesha kile kitu ambacho alikuwepo nacho. Ndio maana leo hii tulikuwa na mchezaji Jonathan Ikangalombo ambaye nyie wengi mlikuwa mnamuita labda Yanga wamepigwa. Leo hii ana magoli 15 mpaka 20 kwenye ligi ya Kongo. Umeelewa? Alikuja hapa Michael Sarpong lakini hakuweza kusurvive kwenye ligi ya Tanzania. Lakini huko aliko sasa hivi ndiye anayeimbwa. Alikuja Joseph Gede dirisha dogo. Msimu unatamatika Joseph Gede ana magoli 16 ambayo ana magoli 6. Hapo amekuja dirisha dogo. Lakini aliyekuwa top scorer kwa huo msimu ambao Gede alikuwepo, alikuwa hafikishi hata magoli 20. Maana yake kwa magoli aliyokuwepo nayo Joseph Gede na muda aliyokuja tayari ni unagundua ni striker ambaye anao uwezo mkubwa na ni bonge moja la mshambuliaji. Lakini ligi ya Tanzania imeshindwa kusurvive naye kutokana na mfumo wa mpira wa Tanzania kwamba sisi tunahitaji matokeo, hatuhitaji mtu kusubiri. Lakini ingekuwa sisi tuna uwezo wa kumsubiri mchezaji, sasa hivi tungekuwa na wachezaji wengi wazuri. Leo watu walikuwa wanamuimba Mzize kwamba ameifanya Young Africans imeshindwa kwenda nusu fainali dhidi ya Mamelodi, si ndio? Hivi watu wangechukua au uongozi ungechukua majukumu ya kumfukuza Clement Mzize, leo hii Tanzania ingekuwa na kiatu cha goli bora. Sometime kunatakiwa kuwepo na uvumilivu, na sio sometime, ndivyo inavyotakiwa. Sema uchumi wa vilabu vya Tanzania ni uchumi wa hali ya chini sana ukikompea na vilabu vya wenzetu hasa ukanda wa kaskazini na Ulaya, sababu unaizungumzia Barcelona ambayo imempandisha Ansu Fati, kila mtu akamuimba na akajua atakuja kuvaa viatu vya Leo Messi, lakini mwisho wa siku majeraha yamemwandama, anashindwa kufanya vile vitu ambavyo watu walimtegemea na walimvalisha hadi jezi namba 10. Lakini leo hii bado wanaye, hawajakata tamaa ya kumtimua, ila hajaondoka, ametolewa kwa mkopo. Umeelewa?
Ametolewa kwa mkopo akapelekwa Brighton, ametumikia Brighton msimu mmoja. Amerudi Barcelona, ametolewa kwa mkopo kwenda Ufaransa, AS Monaco kama sikosei. Bado ni mchezaji wa Barcelona FC. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani hakuna mchezaji wa Young Africans mbovu hata mmoja. Na ukiniambia kwenye dirisha dogo mimi niboreshe wapi, nitakujibu hakuna sehemu ya kuboresha. Niulize kwa nini? Watu wengi wanalalamika.
Kwa nini hadi sehemu ya striker hakuna kuboresha?
Ndio maana nakwambia sasa, nataka nikupe sababu za mimi kama nikivaa viatu vya kocha kwenye kikosi cha Young Africans sioni sehemu ya kuboresha. Ila nitakachokifanya ni kuwatengeneza wale wachezaji kwenye safu ya ushambuliaji ili waweze kuzitumia nafasi wakifika kwenye eneo la mwisho waweze kutuliza akili na wawe makini na kuzitumia zile nafasi. Unawezaje kusema kwamba kuna sehemu ya kuboresha wakati Young Africans ndio timu iliyoruhusu goli moja kwenye ligi? Si ndio? Mpaka sasa hivi hakuna timu nyingine iliyoruhusu goli moja, si ndio? Young Africans mpaka sasa hivi michuano ya kimataifa haijaruhusu goli. Umeelewa? Sasa unaniambia unaenda kuboresha wapi? Ila na Young Africans ndio timu iliyotengeneza nafasi nyingi kwenye michuano ya kimataifa na kwenye michuano ya ligi. Sasa unasemaje kwamba una nafasi ya kuboresha? Kumbe sasa kwenye eneo la ushambuliaji unatakiwa uwatengeneze wale wale wachezaji ulionao, kuhakikisha wanakuwa na utulivu kwenye final third, kuhakikisha zile nafasi zinazotengenezwa wanaweza kuzikonvert kuwa magoli, na sio kusema kwamba umtoe Andy Boyeli ulete mwingine. Unaweza ukamtoa Andy Boyeli ukamleta mwingine, alafu akaja akashindwa kukupatia hata vitu alivyokuwa navyo Andy Boyeli. So kwa hiyo tunatakiwa tutambue mpira wa sasa hivi no, so kupewa muda. Mpira wa sasa hivi kwanza hauhitaji ma striker. Ndio maana hata Real Madrid hana striker. Kylian Mbappe ni namba 11 pase. Umeelewa? Lakini anatumika pale kama striker. Ni kwa sababu ana uwezo wa kuliona lango. Karim Benzema na Cristiano Ronaldo wamecheza kwa wakati mmoja Real Madrid. Karim Benzema ni namba 9 iliyokamilika. Ronaldo ni namba 11 iliyokamilika. Lakini Karim Benzema alikuwa anasubiri nje mbele ya Cristiano Ronaldo kwa sababu anataka mtu ambaye ana uwezo wa kuliona lango na sio kumsubiria namba 9 aweze kufunga. Unaweza ukawa na namba 9 hatari lakini asikupatie magoli mengi. Mfano, Mayele anatua Young Africans, Mayele anatua tu mechi yake ya kwanza anaweka kamba. Anapewa assist na Faridi Musa, kamba walete ngoma, dabi ilikuwa inaisha 1-0, si ndio? Na akaonyesha ubora wake. Lakini msimu huo huo ambao Young Africans alikuwa na striker hatari, Young Africans ilimaliza msimu ikiwa bingwa lakini ikiwa imefunga magoli 46. Umeelewa? Msimu wa pili Young Africans ikamaliza ikiwa imefunga magoli 61. Umeelewa? Baada ya Mayele kuondoka, Young Africans ilikuwa haina striker wa kutegemea. Ilimaliza msimu na magoli 71. Umeelewa? Msimu uliofuata pia Young Africans hakuwa na striker wa kutegemea. Ilimaliza ikiwa na magoli 83. Maana yake tunachokitengeneza mpira wa sasa hivi unachokihitaji ni wachezaji wa safu ya ushambuliaji kuanzia namba 7 mpaka namba 11 kuwa hatari kwenye eneo la mwisho. Kwamba ukishafika kwenye eneo la mwisho unachotakiwa kukifanya ni kutuliza akili, kuchagua engo ili uweze kuisaidia timu kuondoka na matokeo. Kwa sababu kinachotakiwa ni matokeo ya timu, then matokeo ya mtu mmoja ndio yafuate. Msimu ulioisha Young Africans imemaliza na magoli 83, hiyo ni kwenye ligi tu. Hatujaweka magoli ya michuano mingine. Hiyo ni ligi peke yake. Prince Dube alikuwa na magoli 13 na assist 8. Mshambuliaji pekee namba 9 pekee aliyekuwa na magoli mengi na assist nyingi. Nitajie namba 9 asilia ambaye msimu ulioisha alikuwa na magoli mengi na assist nyingi. Unaweza kukuta hakuna. Kumbe sasa kuna mshambuliaji hatari na kuna mshambuliaji ambaye ni mzuri. No, soma chachari. Kuna mwaka Cristiano Ronaldo akiwa ligi ya Juventus ya Italia pale akiwa na timu ya Juventus. Yeye alipewa tuzo ya mshambuliaji hatari, ya mshambuliaji mzuri, lakini kuna aliyekuwa mshambuliaji hatari kwa maana ya top scorer. Umeelewa? Ina maana zilitolewa tuzo ngapi? Mbili. Kuna aliyekuwa mfungaji bora na kuna aliyekuwa mshambuliaji hatari, yani mzuri, niseme hatari kwa sababu alikuwa na magoli mengi na asisti nyingi. Kwa hiyo mimi nadhani kwa mpira wa sasa hivi ni mpira wa kitabuni ambao hauhitaji mambo mengi. Ni mpira ambao unataka maelekezo sana kuliko talent football. Ndio maana vilabu vingi sasa hivi huwezi kukuta klabu yenye mchezaji talent, yani talented football Automatic utamkuta ni mmoja au wawili kwenye timu nzima, lakini wachezaji wengi wanakuwa ni wachezaji wa kufuata maelekezo. Mwalimu anakupa ramani, we utapita hapa, we utapita hapa. Ndio maana huoni vitu vingi kama vya kina Ronaldinho Gaucho enzi hizo, kwa sababu sasa hivi mchezo wa sasa hivi unahitaji kutafuta matokeo, unahitaji kwanza ni biashara, pili ni kazi kwa vijana, tatu ni kutafuta matokeo na sio kuanza kutoa burudani. Ndio maana ukitaka kuichunguza sasa hivi, kama unaichunguza vizuri, Barcelona imebadilika, imetoka kwenye mfumo wake wa kupiga pasi fupi fupi, wanaenda kutafuta matokeo. Mamelodi imebadilika. Tazama mpira wa sasa hivi ule, yani wanaocheza mpira wa Barcelona sasa hivi, mpira wa Barcelona sasa hivi mpira wanaocheza sasa hivi wanacheza mpira kama Real Madrid, direct football. Umeelewa? Tunaposema direct football haimaanishi kwamba mipira mirefu haina pasi, ila pasi zake zinakuwa ni ndefu na kuelekea golini. Umeelewa? Na ya haraka zaidi. Ukitaka kuchunguza zile timu zenye kucheza pira burudani, pira pasi, utakuta mafanikio yao ni madogo kuliko wale wanaocheza direct football. Ukija hapa Tanzania, Young Africans automatically tangu kuanzishwa kwake anacheza direct football. Ukienda Uingereza, Manchester United mpira wake asili yake ni direct football. Ukienda Hispania, Madrid style yake ya uchezaji ni direct football. Na ndio maana Madrid ana makombe 15 ya UEFA. Ukienda Uingereza utakuta Man U ana makombe 20 ya ligi ambao ni the same na Liverpool. Ukienda Bayern Munich the same. Ukija Tanzania Young Africans the same. Ukienda Al Ahly the same. Ndio maana wao wamechagua mapesa na wamechagua kufanya vizuri na kuingiza makombe kwenye kabati kuliko kuonesha burudani, mara sijui tunataka pira, mara vikoi, mara kanzu. Hawa hawajachagua hivyo. Ndio maana utakuta Al Ahly yuko radhi aache baadhi ya michuano ya ndani ila aende kwenye michuano ya kimataifa. Ni kwa sababu yeye anachokijua kwanza, anajua kutafuta matokeo. Al Ahly anaweza akaanza kwa tempa ya chini kwenye michuano ya kimataifa, ila akifika kwenye tempa ya juu, akifika kwenye hatua ya juu anabadilika kwa sababu amechagua kutafuta matokeo. Yaani wewe cheza mpira wako mzuri, mwisho wa siku sisi tunaondoka na matokeo. Hakuna timu imewahi kwenda hatua inayofuata kwa mpira mzuri. Hakuna timu imewahi kwenda hatua inayofuata kwa kumiliki mpira. Timu inakwenda hatua inayofuata kwa matokeo. Kwa hiyo sisi kama Young Africans, wachezaji wa Young Africans wote ni wachezaji wazuri, na mimi naamini wakipewa nafasi wanao uwezo wa kuperform kwenye kila engo.
Shukrani sana.
Karibu.